Peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee ambaye ndiye unasimamia uchaguzi wetu, kwa majina ninaitwa Saidi Mzee Saidi, nimezaliwa Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, katika kijiji cha Kidombo. Nimejiunga na Chadema siku mbili kabla ya chama hichi hakijatangazwa hadharani. Mimi ndio nimejiunga na Chadema, na kazi yangu ya kwanza ambayo nilipewa na mzee wangu Mohamed Ali maarufu Bob Makani ni kutafuta wanachama 500 kwa ajili ya usajili, tupate usajili wa kudumu. Nilikabidhiwa mikoa miwili ya Unguja, mkoa wa Mjini na mkoa wa Kaskazini. Na kwa Pemba kule alikuweko mzee wangu marehemu Muhsin Meleki na ndugu yangu Ahmed Rashid, ndio tuliofanya kazi ya kufanikisha usajili wa chama hichi. Na kazi hiyo niliifanya kwa uadilifu mkubwa sana, na wanachama hao 500 niliwatimiza kwa wakati. Na bahati nzuri ya wakati ule sio kama wakati wa sasa, wanachama walikuwa hawahakikiwi kwenye makaratasi. Wanachama wote hao 500 niliweza kuwakusanya katika viwanja vya Malindi, na msajili akaja na akahakiki, na sisi ndio maana tukapata usajili wa kudumu, na leo tunasherehekea miaka 32. Hiyo ni moja ya kazi yangu kubwa ambayo tumeifanya. Ndugu zangu, nafasi ambazo nimezishika ndani ya Chadema, nilikuwa mwenyekiti wa wilaya ya Mjini mwaka 92 mpaka 93. Nimekuwa katibu wa mkoa wa Mjini Magharibi 93 mpaka mwaka 2000, na mwaka 2000 aliyekuwa makamu mwenyekiti wetu marehemu Saidi Mdosi alijiondoa katika chama chetu akajiunga na CCM, na mimi nikateuliwa na kamati tendaji. Wakati huo hatujabadili jina kuita kamati.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu, tumsikilize mgombea. Lakini pia mizunguko imekuwa mingi sana ndani ya ukumbi. Tunaomba utulivu jamani, kutoka toka pia kumekuwa kwingi mno.
Peoples.
Karibu, endelee.
Mwaka 2000 baada ya alikuwa makamu mwenyekiti wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Saidi Mdosi kujiuzuru nafasi yake na kujiunga na CCM, mimi nikateuliwa kwa kaimu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, na nikafanya kazi na marehemu Mohamed Ali maarufu kama Bob Makani mpaka mwaka 2004 nilipokuja kugombea nikiwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, na nikachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, nafasi ambayo niliishika mpaka mwaka 2009. Mwaka 2009 kura 7 hazilinikataa, nikashindwa, kura hazikutosha. Lakini mwaka huo huo 2009 mwenyekiti wa taifa akanichagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, nafasi ambayo niliishika mpaka mwaka 2014 nilipokuja kuteuliwa kuwa katibu wa kanda ya Unguja, na baadaye mwaka 2019 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Unguja. Kwenye siasa ya kugombea katika majimbo, niligombea ubunge jimbo la Kikwajuni mwaka 1995, nikagombea tena ubunge katika jimbo la Kikwajuni mwaka 2005, na mwaka 2010 aliyekuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Slaa akaniteua kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulifanya kazi, nyote ni mashahidi kwamba uchaguzi wa 2010 ndio uliofungua njia ya mafanikio ya chama chetu. Tuliwapata wabunge wengi, tulipata viti vingi vya viti maalum, na pia ruzuku yetu iliongezeka. Lakini pia najivunia na furahi, moja ya vijana ambao walikuweko pale makao makuu wakizurura zurura, nikaona kipaji chake, na leo nafurahi ambaye yeye ni mgombea wa makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, kipaji chake mimi ndio nilikiona na ndio nikaomba ingizo katika timu yangu. Ni jambo ambalo najivunia miongoni mwa vijana wengi ambao nimewalea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar tunahitaji mabadiliko na sisi. Zanzibar na sisi tunahitaji mabadiliko.
Baada ya miaka 15 ya makamo aliyopo tumerudi nyuma. Rekodi ambayo niliiweka mwaka 2005 nikiwa makamu mwenyekiti, ambao tuliweza kusimamisha wabunge 47, wawakilishi 38 na madiwani 43 haikuwahi kuvunjwa mpaka leo.
Halo. Ndugu mgombea, dakika zako zimekwisha.
Lakini mwenyekiti, dakika zangu nilizichukua kwa kusema na wajumbe.
Dakika zako zimekwisha ndugu mjumbe, tumekuongezea na kuongezea dakika moja.
Ndugu zangu,
Kwa hiyo naomba aulizwe maswali matatu. Ndugu yangu hapa amenyosha mkono.